Okay. Hizi katiba zetu tunazifanya, lakini kuna wengine hatupo nao pamoja. Lakini nimefurahi na nimeona jitihada zenu nzuri. Alimai, mambo sio vibaya. Nimeona mzee Pondamali kajiedit kaingia kwenye muziki, lakini Alimayai vile vile TFF imekuamini, unafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Niwashukuru viongozi wengine ambao mmeweza kuongozana hapa. Mgeni rasmi, mambo? Nipigeni picha, njoo njoo njoo. Pigeni picha bwana. Wewe bwana. Tunakutana cheche kweli kweli nakuona. Sasa hivi uko timu gani?
Pita katika safari ndefu sana tangu mwaka 1965 mpaka hapa tulipo. Niwapongeze kwanza TFF, wameuboresha mpira, na Azam TV ambayo ndio kampuni inayofanyia kazi pia imeuboresha mpira. Lakini amemzungumzia Ken Mkapa. Mkapa ni mtu ambaye ana rekodi ambayo mimi binafsi kipekee labda nilianza kumfahamu katika miaka hii ya 90, na ni mwaka 92 alifanya matukio mawili ambayo mimi binafsi kwa kuwa ni muumini wa kumbukumbu naweza nikayakumbuka. Na tukio la kwanza labda ilikuwa ni katika uwanja wa Amani Zanzibar, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, fainali. Alipata kadi nyekundu dakika ya 10 sambamba yeye na kocha wake marehemu Mzirai. Lakini tukio lingine kubwa, alifunga goli ambalo yeye amelizungumza hapa Kivuyo, alimfunga Mohamed Mwameja. Ilikuwa ni dakika ya 10 hiyo hiyo, kwa shuti kali, lakini ni pia lilikuwa ni goli la pili kwa mujibu wa kumbukumbu nilizonazo kufungwa mapema zaidi katika mapambano ya watani wa jadi. Ukiondoa mwaka 80 ilikuwa goli la Rashid Hanzuruni dakika ya pili, alafu hilo yeye akafunga dakika ya 10. Nisiwapotezee sana muda, hii ni kumbukumbu ambayo nimejaribu kuhifadhi na nimemzungumzia kwa uchache, lakini Mkapa ana matukio mengi ambayo tukiweza kuyazungumza hapa nadhani shughuli hii itakuwa sio dhamira yake. Asante.
Kwa sababu TFF ndio mama wa mpira hapa Tanzania, pamoja na bodi ya ligi na ofisi ya msajili. Vyote kwa pamoja tunashukuru sana sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii pamoja na watu wachache waliopo sasa, pia tuna malengo ya kupanua wigo zaidi, kuongeza watu wenye weledi baadaye, kupanua wigo wa ajira na kuzidi kudhihirisha kuwa soka linabeba ajira watu wengi kama ilivyoainishwa hapo awali, nilivyosema hapo awali. Muundo wa taasisi hii umeunganisha watu wenye taaluma mbalimbali. Ndio maana tunaona wanasheria, mainjinia, watu wa utawala, wanasheria, wanahabari, vijana na wenye umri wa veterani, na baadaye tunategemea kuwajumuisha wengine wakiwemo baadhi ya maveterani wenye kulingana na aina ya shughuli tunayotaka kuifanya. Tutaendelea kuwajumuisha watu mbalimbali wakiwemo vijana kwa sababu dunia ya sasa ina teknolojia kubwa, vijana wana uwezo mkubwa wa kurahisisha mambo na ni wepesi kufanya shughuli za kiofisi na kuruka hapa na pale. Na hawa nitawataja hapa sio mwisho, kwa kuwa huko tunakoenda tunatarajia taasisi hii kuwa kubwa zaidi na kutoa wigo wa ajira kwa kada mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijaeleza hayo, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wizara hii ya michezo yenye dhamana ya michezo kwa ushirikiano uliotupa mpaka kusajili taasisi hii. Na nakumbuka ndugu mgeni rasmi, wazo hili na ndugu yetu marehemu Suleiman Mathew tulifika ofisini kwako tukajadili kwa kina. Ndugu yetu Swedi Mkwabi, tumpige makofi tafadhali. Huyu ndio mwenyekiti wetu. Baada ya kifo cha ndugu yetu Suleiman Mathew, bodi ikaamua kumchagua, lakini pia tulishirikiana na wadau mbalimbali akiwemo mkurugenzi wetu wa michezo kaka yetu ndugu Ali Mae Tembele. Katika mwisho wa siku tukapata jina hilo, leo liko hapa. Alikuwa ni siri au nini, tulitoa kwa baadhi ya wadau, tukapata ushirikiano mkubwa.
Nafikiri watu wengi wakaona anafaa kuongoza gurudumu hili. Vile vile tuna makamu mwenyekiti ndugu yetu Abdalla Mahmud. Abdalla Mahmud huyu ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Pangani, lakini vile vile ni mfanya biashara. Naye ni miongoni mwa waasisi, tulikuwa naye pamoja na Selemani Mathew. Unapoanzisha taasisi kuna vitu vingi vinahitajika vya hapa na pale, lakini naye hakuwa mbali nasi katika kutuchangia na kufanikisha mambo yetu mpaka hapa tulipo. Vile vile tuna mjumbe naye mwingine wa bodi ambaye anaitwa Dr. Sospeter Machunde. Tafadhali pungie mkono. Vile vile tuna ndugu Mustafa, Engineer Mustafa Himba. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini programu ijayo nitaelezewa na baadhi ya wenzangu nini kitafanyika na nini tunaenda kukifanya hapo baadaye. Nashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.
Naitwa Ramadhani Kampira, mchezaji mkongwe wa timu ya Yanga Afrika, nafikiri kupita wengine wote ambao wako hapa. Maana mimi nimecheza Yanga mwaka 76 niko shule ya msingi. Si yule Malima akisema kwa ushazaliwa. No. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri pia nimepita katika tasnia. Nimeongoza chama cha soka manispaa ya Kinondoni karibu miaka 12 au 13. I'm experienced about football. Nimesahau Kiswahili. Sasa ninachotaka kusema, awali ya yote ningewashukuru viongozi wetu wabunifu wa hili swala, kwa sababu leo hii tumekutanika hapa watu wote, wapo kina Ken Mkapa, kina nani, kina Mohamed, kina Njovu, kina Abedi Mziba, Vincent mdogo wangu wa miaka mingi, mdogo wangu nani Zuberi Katwila. Leo tumefarijika sana kusema kweli, na kama ikatokezea siku nyingine ikafanyika jambo kama hili, tukakaa tu hata dakika mbili, nani Hashimu, ni jambo jema. Sasa msipite tu katika kuanzisha hivi vitu, ipiteni tukaje tukaongea mambo mengine ya maendeleo ya soka katika nchi yetu. Umeelewana jamani? Sasa mimi nani, umeniambia dakika mbili, mimi nasema dakika moja inanitosha. Asanteni.
Tupeleka kwa kutuonyesha hichi kitu ambacho wanataka kwenda kukifanya. Nasema hichi kitu ni muhimu sana na kikubwa ambacho kilitakiwa kianze siku nyingi. Kuna wenzetu wameshaanza muda mrefu, lakini sisi tumechelewa, lakini hatujachelewa sana. Tunashukuru sana sana kwa kutualika hapa, na sisi tuko tayari kuyapokea yale yote mtayosema ili tukayafanyie kazi. Asante sana.
Philip Simon Zakaria Alando, mchezaji wa zamani wa vilabu vya Toto Africans, Parsons ya Arusha. Wakati naingia Parsons, Katibu Kidau alikuwa anatoka. Mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar, Polisi Mara, nikamalizia Azam Football Club, na nafurahi kwamba mlezi wangu kwenye soka ambaye amenifanya nimefika hapa yupo, Mzee Jamal Rwambo, naomba usimame. Nafika hapa, alinitambulisha, amenisafirisha, ameniweka kwenye soka. Tulipishana sehemu moja tu, yeye kuhitaji mimi niwe askari na mimi nikihitaji nisome zaidi niende sehemu nyingine. Nakushukuru sana mzee wangu. Hapa nimesimama kama mchezaji wa zamani wa Azam na ni mweka hazina wa klabu ya Azam Veteran. Pia ni mwenyekiti wa kamati ya michezo ya taasisi ya wachezaji wa zamani Tanzania Galacticos, ambayo pia mwenyekiti wetu ndio mgeni rasmi kwa siku ya leo. Na pia nipo hapa kama nahodha wa Kibada Veterans. Hili ni jambo kubwa sana ambalo tulikuwa tunatarajia tuweze kulipata. Ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu Selemani Mathew alikuwa akisisitiza hili, na mara ya mwisho pale tulipokuwa tunafanya uchaguzi wa Galacticos alisema, nyinyi simamieni Galacticos, mimi nitasimama na Tanzania. Leo Tanzania imesimama. Mungu amrehemu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sio mwongeaji sana, isipokuwa na kuahidi, wewe unanifahamu, katika yale ambayo mtatutuma kufanya, sisi kama wachezaji wa zamani tutafanya, kwa sababu Hapa tulipo tuko mchanganyiko. Kuna walimu wetu waliotufundisha, wametukimbiza sana. Enzi hizo teknolojia ya walimu ikiwa bado iko chini, beba sana vifusi, ruka milima. Kuna kaka zetu ambao wameacha historia kwenye nchi hii ambao sisi tuliwaiga. Mimi wakati nakamata kasi Tanzania nilikuwa namsikiliza tu Mohamed Hussein Machinga. Sikuwahi kucheza naye, lakini akifunga huko tunaona anaruka samba sote. Sasa hivi hata danadana tatu shida. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo mengi ya kusema na kujivunia kama wachezaji wa zamani. Hatuwezi kuyamaliza hapa. Sisi tutaonyesha kwa vitendo. Ile miongozo ambayo taasisi itaweka, sisi katika vilabu vyetu huko tutarudi kuitangaza na kuisimamia na kuitekeleza, kwa sababu idea inakuja kwa mtu mmoja, lakini isipotekelezwa na watu wale wengine, ile idea inakufa. Ni mambo mengi sana yameanzishwa lakini yamekufa huko mitaani na nyinyi mnafahamu. Kwa hiyo mimi niseme tu serikali ambavyo inaendelea kuimarisha michezo, rais wetu anavyosisitiza swala la michezo, nyinyi mnafahamu. Vilabu vyetu vilikuwa vikicheza hapa, basi ukifunga goli mama anasema kuna goli la mama. Waziri wetu mkuu ni mwalimu wa soka, mwalimu wa shule, na viongozi wengine pia wamepita kwenye soka na bado wanaendeleza soka. Sisi tutaenda hapo. Itokee basi siku moja katibu mkuu amepata ziara kwenda Uganda, akaandamana na kundi la wachezaji 18 au 20 wa Kitanzania kwenda kucheza mechi ya kirafiki ya veteran. Itapendeza sana. Zaidi ya yote, tumekuwa katika soka, tunazeeka kwenye soka na tutafia kwenye soka, kwa sababu tumeanza mwanzo. Mimi wakati niko form 1, katibu alikuwa form 4 nadhani, anacheza kanda magharibi pale Shinyanga. Nilikuwa darasa 7, yeye yuko Umiseta, mimi nacheza Umitashumta. Nilikuwa namuona. Tumekuja kukutana huko ukubwani, kwa hiyo tunajuana.
Mimi nilosimama hapa naitwa Robert Elieka Munisi, ni mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Pwani, lakini sasa naambiwa niseme kwa niaba ya wenye viti wenzangu. Kwanza, kitu cha kwanza ni washukuru maveteran kwa kazi kubwa ambayo sasa mnaanza kuionyesha. Nilipopata mwaliko wa kuja hapa kuzungumza na veteran, nilikuwa nakuja na falsafa ya rais wa TFF. Ukimsikiliza rais wa TFF pamoja na katibu mkuu Kidao, wanazungumza habari ya youth, habari ya vijana kucheza mpira. Ukiongea naye atakwambia habari za vijana, lakini hao vijana hawako bila nyie. Sisi tatizo lilokuja, tumejifungia, tumekuwa sehemu ya kulalamika. Sasa nilikuwa naomba tusilalamike, fursa hizi zimepatikana, tuanze kufanya kazi. Bahati nzuri mimi niko mkoa wa Pwani, ndio karibu kupita mikoa yote iliyopambana na Dar es Salaam. Njooni, acheni kujifungia Dar es Salaam. Nafasi ziko, fursa zipo za kusaidia huu mpira, na fursa ya kwanza ni Pwani, kwa sababu ukizungumza mpira utazungumza habari ya pesa, lakini kuja Pwani hapa inahitaji pesa nyingi. Ni moyo pamoja na sisi kukubaliana. Kwa hiyo mimi naomba mshirikiane vizuri, mjue malengo ya FIFA, mjue malengo ya CAF na TFF, na nyie kama wazazi mje kuwasaidia wachezaji wetu. Msiwe sehemu ya kukubali watu kutoka nje kwa gharama kubwa, nyie hamtaki kutengeneza wenu, lakini mnakuwa wa kwanza kulalamika, oh, wapunguzwe. Kwa nini wapunguzwe? Njooni tutengeneze wachezaji wetu, njooni wasaidieni, mna nafasi kubwa. Mimi kipekee kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru sana Mzee Kingi Baleke pamoja na Kanoko Mfumo. Hawa wanakuja Pwani wananisaidia bure kabisa. Galactico, njooni, njooni chezeni, niwalete watu, mwape mnachotaka kusema. Na ndo kazi yetu, tukutane kwenye mambo mema. Tukifanya watakuja tu, wataweka. Kama mjafanya haiwezekani. Mtoto msafi akiwa kwenye basi anakuletea mpaka chocolate, kila mtu anambeba. Akiwa na makamasi amna anamtaka.
Njooni tu watoto wasafi, njooni tufanye habari ya mpira. Na naomba kama alivyosema Kampira, mkianza anzeni Pwani, njooni, mimi nitawahost, njooni tukae tuzungumze habari ya mpira. Baada ya kusema haya, nashukuru sana, nimefurahi sana, nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tukakutana Kigoma pale, mechi ya kwanza Shinyanga na Tabora. Wakati huo mimi natokea Shinyanga, niko form 5 Shaikong. Kwenye ile timu baada ya mechi kwisha, niliona watu watatu kutoka Tabora. Nimeona Ali Mayai, nimeona John Chagu marehemu, nimeona Banka mkubwa, sio huyo alocheza yeah. Nimeona Sudi Slim alikuwa goalkeeper. Mimi nilikuwa 11, nafikiri Ali Mayai na hao wataja alikuwa form 1. Ikapata kutokea mwalimu aliniamini sana, nikamfuata nikamwambia, katika timu ya Tabora nimeona vijana pale, kama tutaweza kwenda nao kwenye fainali Morogoro, fainali zilikuwa zinafanyika Morogoro, watatusaidia sana kama kanda ya magharibi. Bahati nzuri mwalimu akanisikia. Ilivyosomwa albadili, wale wote watatu ambao nilishare na mwalimu, Ali Mayai, mdogo wangu Ali Mayai, Banka, Chagu na Sudi Slimu walikuwa ni sehemu ya timu. Kwa hiyo mgeni rasmi leo ni mkurugenzi wa michezo, ni jambo ambalo anastahili nalo kusema kweli. Ni jambo ambalo anastahili nalo kwa sababu safari yake tangu akiwa shule ilikuwa inaashiria kwamba yeye ni mwanamichezo kamili kabisa ambaye hana shaka. Ndugu yangu mwenyekiti, sikutarajia kuweza kuukosa. Ni jambo kubwa. Ni jambo kubwa tangu siku ya kwanza linatangazwa pale. Kwa hiyo kwetu sisi kama Bodi ya Ligi Kuu kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tumelipokea vizuri sana. Kama mtendaji mkuu nipo kwa ajili ya kuona jambo hili linafanikiwa katika matarajio ya Watanzania wengi, katika matarajio ya wapenda soka. Mara nyingi tumekuwa sehemu ya timu zetu hizi za veterani, ya mimi na timu zisizopungua 5, na timu sijui ya Mbagala kule veterani, na Ilala veterani, na Kigogo sijui veterani, Vicenti kaanzisha timu naye kule. Kwa hiyo kupitia kikao hichi mgeni rasmi natangaza rasmi kwamba mimi timu yangu ni Ilala veterani. Kwa hiyo sitaki usumbufu, sitaki usumbufu, sitaki usumbufu. Timu yangu ni Ilala veterani, nitakuwa sehemu ya Ilala veterani, na nina sababu ya kuwa Ilala veterani katika maisha yangu yote. Mimi nimezaliwa Ilala, nimekulia Ilala. Muda pekee ambao sijakaa Ilala ni katika kipindi ambacho nilienda masomoni Uingereza, nafikiri kama miaka 2. Kwa hiyo katika mpaka nimefika umri huu, yaani ukiondoa hiyo miaka 2, hakuna siku ambayo imetokea kwamba mwaka umepita kwamba sijaishi Ilala. Kwa hiyo Vincent Peter, samahani bwana, mimi sitokuwa sehemu ya timu yako, na wengine kama walikuwa wanatamani niwe sehemu ya timu zao, basi leo natangaza rasmi mimi nitakuwa mchezaji wa Ilala Veterani, na ni matumaini yetu tutacheza fainali. Mwenyekiti, mimi nakupongeza, ni jambo zuri, nitakuunga mkono kwa 100%. Na hapana, jambo lake lili la nitakuunga mkono kwa 100%. Kwa hiyo ni imani yangu baada ya hichi kikao tutakaa, tutaona namna gani ambavyo tunasapoti chama hiki, tunasapoti umoja huu ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anaweza kutamani kuweza kufika. Naamini vijana watajifunza mambo mengi kupitia maveterani hawa, kupitia malegend hawa ambao wamecheza mpira kwa kiwango kilichotukuka. Kumekuwa na mijadala mingi na vijana Wao wanapenda kusema kwamba sisi watu wa zamani tunaamini kila cha zamani ni kizuri, kila cha zamani ni bora kuliko wao. Lakini wao wanasahau kwamba sisi tumeona cha zamani, tunawaona wao, na bado Mwenyezi Mungu akiendelea kutuweka tutawaona. Na kwa hiyo wao kitu ambacho wanakosa ni kwamba hawajawaona hao wanaosema wa zamani, hawajawaona hawa malegend. Kwa hiyo wakati tunawazungumzia, tunawasifia kwa ule ubora wao waliokuwa nao, wanaona kama maigizo, wanaona kama drama. Lakini itoshe kusema kwamba hawa waliokuwepo hapa na wenzao ambao hawajawa sehemu ya hapa, kwa kweli wamefanya mambo makubwa sana na walikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini kama tunavyojua kila zama na kitabu chake. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, mimi nalitakia kila la heri hili jambo na full support 100%. Kwa hiyo.
Niseme tu nawashukuru uongozi kuona hii jambo linafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama Dar es Salaam DRFA tunajivunia hili jambo kufanyika, na sisi DRFA tupo tayari kuwapa ushirikiano kuona mnacheza ligi yenu, na tutawapa kila mnachohitaji katika mkoa wa Dar es Salaam ili mashindano yaende vizuri bila kuwa na kikwazo chochote. Kwa hiyo machache, nashukuru sana na asanteni sana. Karibuni DRFA, karibuni Dar es Salaam. Shukrani sana.